Kusema asanteni. Pia tunaomba tuwape kula viongozi wetu hawa. Kwanza tunaye mbunge wetu mgeni Mwamengo, Wanaikimba wanakupenda sana, na mimi ni mpiga debe mzuri, takupigia debe hadi utafurahi. Umefika kata Ikimba, karibu. Jamani, tumpe kula za ndio Baraka Ulimboka Mwamengo, tumpe kula za ndio Katule Godfrey Kingamkono, tumpe kula za ndio Mama Samia Suluhu Hassan. Nawapenda watu wangu wa nguvu.
Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kyela, mgombea ubunge jimbo la Kyela, waheshimiwa madiwani, kamati ya siasa pamoja na wananchi wote, wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Mheshimiwa mbunge, hii ndio Ikimba. Karibu Ikimba. Wana Ikimba walisema ukifika na kamati yako ya siasa na timu ya kampeni, walisema nikwambie machache. Moja, walisema ukija nikwambie sababu ya kumpa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kura tarehe 29 wanayo kwa sababu zifuatazo. Kwa miaka 5 ya uongozi wake tumeweza kupata pesa nyingi kata yetu ya Ikimba. Pigeni makofi kuthibitisha maneno hayo. Tulipata pesa zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Mji Mwema. Tulipata pesa milioni 320 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari yetu ya Lubere. Tulipata pesa zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kituo chetu cha afya. Tuna ambulance pale, tuna vifaa tiba. Tumepata hela zaidi ya milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati yetu ya Lubere. Tulipata pesa zaidi ya milioni 120 ujenzi wa zahanati ya Ibungu. Lakini kubwa kuliko lingine lote, wamesema nikwambie kwamba wana imani na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama mnathibitisha wananchi wa Ikimba na wana CCM, kama leo mimi si muongo, naombeni tuinue mikono wote, Samia apate salamu. Samia oye! Samia oye! Mama yetu kipenzi oye! Walisema leo wao Ikimba hawana kampeni, wanashangilia, wanafurahia, wanasherekea miaka yao ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo yote aliyowafanyia Ikimba. Mpigeni makofi rais wetu. Jambo la pili, walisema ukifika nikwambie kwamba yawezekana wewe unapita Ikimba kwa mashaka mashaka. Wamesema diwani, mwambie Mwamengo huyo ni mtoto wetu wa kumzaa na tutamthibitisha tarehe 29 mwezi wa 10. Wamesema ukifika nikwambie kwamba kabla hujakuwa mbunge wameziona jitihada na juhudi ulizozifanya Ikimba. Umeweza kutulimia barabara zaidi ya 3 hapa Rubere. Umeweza kutulimia zaidi ya barabara 2 Ibungu. Umetuletea barabara 1 Kilasilo. Umetulimia barabara 1 Mbako. Wana Ikimba, ni waombe, uongozi anatoa Mungu kwa wakati. Wakati wa sasa ni Mwamengo, anayenuna, anayecheka. Mwamengo ni mbunge. Mambo mengine tunapoteza wakati. Huko CCM unataka ulete porojo kisa ameshinda Mwamengo. Wakati wa Mungu naamua. Wakati wa Mungu naamua. Lakini tukwambie Mwamengo, kaka yangu, ndugu yangu, Ikimba hawajawahi niangusha diwani wao. Nimefanya nao vikao vya ndani, niliwaambia mkitaka mimi diwani nitembee kifua mbele, nijione ni diwani wa Ikimba, mpeni kura Rais Samia, kura nyingi, nijidai. Niliwaambia vikao vya ndani kwamba naombeni ili diwani wenu nijidai, mpeni kura nyingi ndugu yangu Mwamengo.
Nikamwambia mkitaka muone mimi ni jembe lenu, wapeni kula viongozi wangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Changamoto zinajulikana. Najua wana Ibungu, wana Mbako, wana Kilasilo pamoja na wana Rubere sana kuiona barabara yetu iliyoanzia Rubere mpaka Ikoro ikiwa inameremeta. Huyu ni bwana mabarabara, sasa wakati umefika. Nani ana wasiwasi na Mwamengo aseme hapa? Kabla sijakuja hapa, aliniita juzi nyumbani kwake, akasema, Mheshimiwa Diwani Katule, niambie shida za wananchi najua, lakini niambie, unafikiri leo tukipata uongozi ni jambo lipi tuanze nalo? Nilimwambia Mheshimiwa Mwamengo, wananchi wa Ikimba wanataka barabara na maji. Ikimba oye! Ikimba oye! Nikamwambia pamoja na hayo, Ibungu, Mbako, Kilasilo, kwa sababu wao wenzetu wana mradi wa REA, nikaambia baadhi ya vitongoji havijapata umeme. Nikiwa nyumbani kwake, unajua watu wanajua serikali imevunjwa, alimpigia waziri akamwambia, waziri, najua mimi ni mbunge ambaye nasubiri muda wangu, kwa sababu wananchi wa Kyela hawana mashaka na uongozi wangu. Akasema naomba uniambie hali ya Ikimba kwa swala la umeme likoje? Akamwambia Mheshimiwa mbunge, usiwe na wasiwasi, akija atawaeleza, lakini niliyoyashuhudia ameniambia watulie, huyu bwana mna mashaka naye. Kwa nataka niwaambie, kakangu Mwamengo, naomba usimame. Mnamonaje? Mnamonaje? Wanakwambia hivi kaka, wanakwambia hivi, kujua uwezo wa mtu katika fikra na kazi, kwanza unamuona muonekano wake. Mwamengo ameshiba, anatafsiri nyumbani, njaa haipo. Mwamengo ni mfanyakazi, aliamua kustaafu, anzishe shughuli zake, lakini akasema baada ya kupata 200 200 hizi nipeleke shukrani kwa wananchi wa Kyela. Akasema nitapelekaje shukrani? Nitafute ubunge, niupate ubunge ili niwe huru. Nani kama Mwamengo? Mimi leo niwaambie Wanaikimba, sina muda wa kusema naombeni kula, mlishanipa zinanitosha. Mimi leo ni kumwombea rais na kaka yetu Mwamengo, lakini na yeye nimemthibitishia leo asubuhi amenipigia simu, nimemwambia kama kuna kata unatakiwa uje na makapu ya kutosha ya kura, basi ni Ikimba. Nithibitisheni kwa kelele nyingi wana Ikimba. Ikimba we, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kama kuna watu wanajipendekeza kuleta brabra zao kusema sijui Katule Ikimba mashaka naye, wamechemka. Kama kuna watu wanafikiri wanaleta brabra zao, wanajua Ikimba kaka yetu Mwamengo na mashaka, wamechemka. Ndugu zangu, mimi leo mkutano huu ni mkutano wa mheshimiwa mbunge. Mimi nilikuwa namsafishia njia kama Yohani kwamba atakapokuja hapa Wanaikimba wanampenda sana Mwamengo. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti wa chama, mimi nilitaka tu nisifagie njia, lakini niwashukuru sana madiwani wenzangu. Nimefurahi kuwaona hapa. Kama itakupendezeni, naomba msimame ili waone Ikimba na diwani wao wana mahusiano mazuri na madiwani. Naombeni mkae wenzangu. Kama mliyaona yale nilikuwa nawaambia, yale maendeleo, hawa ndo walikuwa wananisaidia, na ndio maana leo wamekuja kuungana na Katule mwenzao. Niseme nisiseme?
Niseme nisiseme? Mama Samia, wilaya yetu ya Kyela, kata ya Ikimba, asiwe na mashaka. Baada ya kusema hayo, naomba nifanye zoezi la mwisho. Naomba wote tusimame kwa heshima, kama mnaheshimu nafasi mlionipa wenyewe. Usiyesimama manake haupo kwenye mkutano wetu. Naomba tusimame wote,
Tunaomba tusimame wote kwa heshima ya diwani wetu.
naomba tusimame wote, alafu tunyoshe mikono. Samia oye! Iko oye! Nawapenda ndaga fijo.
Tunakupenda pia diwani wetu.